Lewara na lewara na uswadi.
Fatiha inshallah.
الفاتحة. إن الله يفتح لنا بالخير ويختم لنا بالخير. وإلى حضرة النبي محمد المصطفى الفاتحة.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
ربنا تقبل منا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
Amin.
ربنا واتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
Amin.
اللهم افتح لنا بالخير واختم لنا بالخير.
Amin. Amin.
صلى الله عليه وسلم على محمد وآله وسلم.
Inshallah sasa tutaanza hafla yetu kwa matayasara min al-Quran itakaosomwa na mwanafunzi wetu Adhan Said inshallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب تفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى. وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. صدق الله العلي العظيم.
Sadaqallahu al-aliyyul azim wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minashahidin washakirin. Na sasa hivi insha Allah tutaingia katika wanafunzi wenye kutuelezea tarhibu ambao ni Ahmad Bakari na Khadija Said insha Allah.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-kalimatu tarhibiyya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Usalli ala khitamil mursalin. Ala ya marhaban bil hadirina ila al-mukhtar fama huwa talibina. Ala ya marhaban ahlan wa sahlan bikum ya jama khairul muslimina. Qadimtu bil hana fi khair waqti litasjil banati kada albanina. Nubashirukum bimajdi qad dhafirtum wa tibtum fi dadi faizina. Wa dhukhra hadhihi luqya sayabqa ladaina inda rabbil alamin. Hadartum haflatal mukhtar fazadatu bikum sharafan fa'izza ajma'ina. Fashukran thumma shukran idh nazaltum rubal mukhtar riyad salikin. Wa yajzikum ilahul khalqi khaira jazaan wafiran bal ghanimina. Wa yu'til hadirina jazil al-fadli wa ma qad amalu dunya wa dina. Wa nailu jami'i ma rumna wa rumtu bihaqi imami khairil mursalin. Alayhi salamu rabbi thumma salla wa ala ma ashabi ajmaina. Amin. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fasmi Khadija Said.
Fasmi Ahmed Bakari.
Mashaallah. Sasa hivi insha Allah tutaanza na alqasidatul ula ambao inatuambia mzuri sana nabia wallahi imeteuliwa.
Mashaallah. Sasa hivi tutaingia katika Daurul Isti'radati ambayo itasomwa na mwanafunzi Amina Muhammad katika somo la sira.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad nuril hidayah wa ala alihi wa sahbihi nujumi rashad. Amma ba'd. Waqaftu amamakum liu'rida ilaykum shay'an min madati sira faqul ma ghazwatu Badri al-Kubra, ni vipi vita vya Badri vikubwa? Ghazwatu Badri al-Kubra, vita vya Badri vikubwa. Hiya al-furqanu alladhi, nanu pambanuzi ambao kwamba a'azza Allahu bil Islam, ameutukuza kwa Mwenyezi Mungu Islam, warafa manarahu, na yakainua bendera yake, watamasa shirk, na yakavunja shirki, wakharrabu arkanahu, na yakazivunja vunja nguzo zake. Ma sababuha, ni nini sababu yake? Wa sababuha, na sababu yake, anna rasula, ni kwamba mtume kharaja, ametoka, liyatarida al-ir li Quraish, ametoka kuzuia msafara wa Makuraish, rajiatun min ash-Sham, urejea kutoka Sham. Wakana maahum 313 rajulan, wakiwa pamoja naye watu 313. Ma amilat Quraish baada an alimat bidhalika, walifanya nini Makuraishi baada ya kulijua hilo? Falamma amilat Quraish, walipojua Makuraish bidhalika hilo, arsalat 950 rajulan, walituma watu 950 Aliwaendea Mtume pamoja waliokuwa na yeye, wakatalahum kitalan shadida, aliwapiga vita vikali. Bimadha ayyada Allahu muslimina fi hadhihi alghazwa, ni kwa kitu gani amewatia nguvu Mwenyezi Mungu katika vita hivi? Wa ayyada Allahu almuslimin, amewatia nguvu Mwenyezi Mungu Waislamu bil malaika, kwa kuwateremshia malaika. Wanahazama almushrikina, walikimbia washirikina. Watabahum muslimuna, waliofuata Waislam. Yaktuluna, waliwaua, wayasiruna, na kuwateka. Kama adadun katlan min almushrikina walmuslimina, ni idadi ngapi waliouliwa katika washirikina na Waislamu? Fakutila min almushrikina, waliouliwa katika washirikina 70 rajulan, ni watu 70. Minhum Abu Jahal, mmoja wapo Abu Jahal. Wa asira minhum, na watekwa 70 asira, ni watekwa 70. Limadha amara rasulu bidhalika, aliamrisha nini Mtume baada ya hilo? Thumma amara rasul, kisha aliamrisha Mtume bidafnin katla almuslimina walmushrikina, waziko waliokufa katika Islam na washirikina. Waraja ila almadinati, na alikarejea mpaka Madina. Walamma qarabaha, na alipokaribia, talakatu walaidu, walimpokea watoto bidufufi, kwa matwari, yunshidna, wakiimba Talaa albadru alaina min thaniyati alwada wajaba ashukru alaina ma daa lillahi ayuha almab'uthu fina
إلى أمر المطاع
itasharrafta almadina marhaban ya khaira da.
مرحبا يا خير داع. Sasa hivi tutasomewa istiaradhi ya somo la fiqhi ambayo itasomwa na mwanafunzi Arba Ibrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, wassalatu wassalam ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alladhina taqaw sahwata al-majdi fadanat lahum mulukul ardh wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumil ardi ila Allah. Amma ba'd. Almadatul fiqh. Kam nawaqidul wudhu'i, ni vitu vingapi vyenye kuharibu udhu? Nawaqidul wudhu'i, vitu vyenye kuharibu udhu, khamsatun, ni vitano. Al-awwalu, ya kwanza, al-khariju, ni chochote chenye kutoka, min ahadi sabilaini, moja katika njia mbili. Athani, ya pili, annaumu, ni kulala, ghaira mumakkinin, pasina kujimakinisha, maq'adahu, makalio yake, min al-ardhi, katika ardhi. Athalithu, ya tatu, zawalul aqli, ni kuondoka na akili, bisukrin, kwa kulewa, au jununin, au kwa uenda wazimu, au ighmai, au kwa kuzimia. Arrabiu, ya nne, lamsul mar'ati, ni kumgusa mwanamke, alajnabiyati, wa kando. Alkhamisu, ya tano, masu farji linsani, ni kugusa utupu wa mwanadamu, bibatini lkaffi, kwa utumbo wa kiganja. Maladhi yahrumu, ni kitu gani ni maladhi yahrumu ala almuhdithi, ni kitu gani ni haramu kwa mwenye hadathi? Hadathan asghara, Al-awwalu, ya kwanza, an-niyatu, ni kuweka nia, inda ghasli awwali juz'in, wakati wa kuosha kifungo cha kwanza, minal badani, katika mwili. Athani, ya pili, izalatu najasatu, ni kuondosha najisi, minal badani, katika mwili. Athalithu, ya tatu, wusulul mai, ni kufikisha maji, ila jamii albasharati, mpaka kwa ngozi yote, washari, na nywele. Maniyatul ghusli, ni ipi nia ya kuoga? Hiya nawaitul ghusla, nayo ni kusema nanuia kuoga, liraf'i lhadathi lakbari, kwa ajili ya kuondosha hadathi kubwa. Mal hadathul akbaru, ni ipi hadathi kubwa? Huwa kullu, nacho ni kila, ma aujaba lghusla, chenye kupasisha kuoga. Maladhi yujibu lghusla, ni kitu gani hupasisha kuoga? Aljanabatu, ni janaba, walhaidhu, na haidhi, wanifasu, na nifas, walwiladatu, na kujifungua, walmautu, na kufa. Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mashaallah, tutaendelea na mulaqati, somo la mulaqati ambao itasomwa na wanafunzi wawili, Omar Ali na Husali Mustafa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum ya akhi.
Wa alaikum salam ya akhi.
Man anta, ni nani wewe?
Ana tilmidun, mimi ni mwanafunzi.
Masmuka, lipi jina lako?
Ismi Omar, jina langu ni Omar.
Aina taskunu, unaishi wapi?
Askunu fi Marereni, ninaishi Marereni.
Kam umruka, una miaka mingapi?
Umru asharata sanata, una miaka 10.
Min aina jita, umekuja kutoka wapi?
Jitu minal madrasa, nimekuja kutoka madrasa.
Madha tamalu hunaka, umeenda kutafuta nini huko?
Ataallamu ilma, naenda kujifundisha elimu.
Illa aina tathabu, unaenda mpaka wapi?
Adhhabu ila albayt, ninaenda mpaka nyumbani.
Haya wa ila likai, haya mpaka takapoonana.
Wa ila likai, mpaka tutakapoonana.
Maasalama, pamoja na amani.
Wa salamati, pamoja na amani.
Mashaallah, maasalam wa maasalam. Na sasa hivi tutaingia katika dauri ya khutba.
Alhamdulillahi alladhi manaha man arada bihi as-sa'adata al-fiqha hatta sara min arbab al-yaqin وجلا مرآة قلوبهم فشاهدوا سر قدرته في العوالم كلها، وتم لهم التفقه في الدين. والصلاة والسلام على مركز الدائرة العرفان ومهبط الأسرار التجليات الإلهية سيدنا محمد سيد الثقلين وخاتم المرسلين إلى يوم الدين، وعلى آله الذين طهروا من أرجاس النفوس وأصحابه الذين هم لتيجان الفضل الرؤوس. أما بعد، نرحب بضيوفنا الأعزاء في ساحة مدرستنا بكل تعظيم واحترام. انشرحت صدورنا وتتلألأ المختار بوجودكم معنا في حفلتنا السنوية المباركة، فجزى الله عنا في لب موضوعي أعرفكم اسمي وصفي. فاسمي عبد الرحيم سالم، وأنا في الفصل الثاني. فموضوع خطبتي هو فضيلة العلم. يدل على شرف العلم قوله تعالى لسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم: وقل رب زدني علما، لأن الله أعطى النبي كل العلوم ولم يأمره بطلب الزيادة غير العلم. تأملوا معي هذه الآية أيها السادة، مع جلال قدر النبي وما أعطاه الله له من الوحي والشرف والكرامة والحكمة، ويأمره بطلب الزيادة من العلم. حينئذ يتضح لنا أن للعلم فضل عظيم. والسؤال هو: ما هو العلم الذي أمر النبي بطلب الزيادة منه؟ يقول النبي صلى الله عليه وسلم: إذا أتى علي يوم لا أزداد فيه علما يقربني إلى الله عز وجل، فلا بورك لي في طلوع الشمس ذلك اليوم، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. لذا العلم أيها الأقارب شيء غال جدا. اقرأوا قول الله إن شئتم: اقرأ باسم ربك الذي خلق. جاء نص صريح من عند معلم الأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أنه قيل له وهو في الغار: اقرأ، فقال: ما أنا بقارئ. فغطي، ثم أرسل 3 مرات، ثم قيل له: اقرأ باسم ربك الذي خلق. وكان عمره وقتئذ 40 سنة. هكذا العلم لا نهاية له من المهد إلى اللحد. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: اغد عالما أو متعلما أو مستمع أو محبا، ولا تقل الخامس فتهلك. وفي رواية: ولا تقل الرابع فتهلك. قيل: يا رسول الله، أي الأعمال أفضل؟ فقال: العلم بالله، لأن قليل الأمل ينفع مع العلم، وإن كثير الأمل مع الجهل لا ينفع. فعلم من ذلك أن العلم أشرف جواهر من العبادة، ولكن لا بد للعبد من العبادة مع العلم، وإلا لكان عمله هباء منثورا. وقال عليه الصلاة والسلام: إن الله ملائكته وأهل السماوات والأرض حتى النملة في جحرها والحوت في البحر ليصلون على معلم الناس خيرا. رب زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم افتح لنا فتوح العارفين وحفظ المرسلين وفهم النبيين وألهام الملائكة المقربين.
Amin. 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 Amin.
شكرا وجزاكم الله خيرا، وكل عام وأنتم بخير.
Mashaallah. Inshallah sasa tutatafsiriwa hiyo khutba ambayo imetolewa kwa lugha ya Kiarabu na mwanafunzi Ibrahim Mnongera. Tafadhali.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي منح من أراد به السعادة الفقه عنه. Sifa ziwe kwa Mwenyezi Mungu aliyewapa wale waliotaka furaha uelewa, hatta sara min arbabil yaqin, mpaka akawa katika mabwana wa uhakika. Wajala mir'ata qulubihim, na akafungulia vioo vya mioyo yao. Fashahadu sirra qudratihi fil awalimi kulliha, hivyo akaona siri ya nguvu zake katika ulimwengu wote.
Fatamma lahum tafaquha fi ddin, hivyo walielewa dini. Wassalatu wassalamu ala markazi dairati al-urfan, na sala na amani zimfikie duara la shukran, wa mahbati al-asrar at-tajalliyat al-ilahiyya, na kituo cha siri za maonyesho ya kimungu. Sayyidina Muhammadin, bwana wetu Muhammad, sayyidi thaqalaini, bwana wa walimwengu. Wa ala alihi, pia ziwafikie familia yake, alladhina tuhiru min arjasi nufus, ambao walitakaswa kutokamana na machukizo ya roho. Wa ashabihi, na masahaba wake, alladhina hum litijani alfadli ruusun, ambao ndo viongozi wa taji za ubora. Amma ba'du, ama baada ya yote, nurahibu bidhuyufina al-a'izza, tunawakaribisha wageni wetu wapendwa, fi sahati madrasatina, katika uwanja wa madrasa yetu, bikulli ta'dhimin wa ihtiramin, kwa heshima na utukufu wote. Insharahat suduruna, vifua vyetu vimekunjuka. Watatalalau lmuhtar, na muhtari yetu inang'aa. Biwujudikum maana, kwa uwepo wenu nasi. Fi haflatina sanawiyati lmubaraka, katika hafla yetu iliyobarikiwa kila mwaka. Fajazallahu anna khutakum khaira aljaza, amin. Mungu awazawadie tuzo bora. Wa qabla an adkhula fi lubbi mawdu'i, na kabla sijaingia kwenye kiini cha mada yangu, uarifukum ismi, na watambulisha jina langu, wasafi, na darasa langu. Kwa hivyo jina langu ni Ibrahimu Nongera, nikiwa darasa la tano. Wa maudhuu khutbati, na mada ya mahubiri yangu, huwa fadilatul ilmi, ni fadhila ya elimu. Yadullu ala sharafi lilmi qawluhu ta'ala, heshima ya elimu inaonyesha na kauli ya Mwenyezi Mungu, lisayidina Muhammadin, kwa bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake. Wa qul rabbi zidni ilma, nasema Bwana niongezee elimu. Lianna Allaha, kwa sababu Mungu a'ta an-nabiyya kulla al-ulum, alimpa mtume sayansi zote. Walam ya'muruhu bitalabi ziyadati ghaira al-ilmi, na hakumwamuru aombe nyongeza zaidi ya maarifa, yani elimu. Taammalu ma'iya hadhihi al-aya, tufikirieni aya hii na mimi. Ayuha sada, enyi waungwana, ma'a jalali qadri nabii, pamoja na utukufu wa cheo cha mtume. Wama a'tahu Allahu lahu min alwahyi washarafi, na ufunuo na heshima ambao Mungu alimpa. Walkaramati walhikmati, utukufu na hekima. Wayamuruhu bitalabi ziyadati min alilmi, kisha kumwagiza atafute maarifa zaidi, yani elimu. Hinaidhin yattadihu lana, hivyo basi inakuwa wazi kwetu, anna lililma, kwamba elimu fadlun adhim, ina sifa kubwa. Wasualu huwa, na swali ni ma huwa alilmu alladhi umira an-nabiy bitalabi ziyadati minhu, je, Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie aliamuriwa kuomba ongezeko la elimu ipi? Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie alisema, idha ata alayya yaumun, ikiwa siku itafika, la azdadu fihi ilman, sitoongeza elimu, yuqarribuni ila Allahi, inaonikaribisha kwa Mwenyezi Mungu azza wa jalla, Mwenyezi, fala burika li, basi sitobarikiwa, fi tului shamsi dhalika alyawm, jua litakapochomoza siku hiyo.
Lidhan alilmu, hivyo basi elimu, ayuha alakarimu, enyi watu wa heshima, shay'un ghali jidda, shay'un ghali jidda, ni kitu cha thamani sana. Iqra'u qawla Allahi in shi'tum, someni maneno ya Mungu kama mkitaka. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako mlezi aliyeumba. Jaa nasun sarihun min indi muallimi al-umma, andiko la wazi lilitoka kwa mwalimu wa umma, Sayyidina Muhammadin, bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake. Annahu qila lahu, kwamba ilisema kwake, wa huwa fil ghari, akiwa katikati ya pango, iqra, soma. Faqala, akasema, ma ana biqari'in, mimi si msomi. Faqutiya, akabanwa. Thumma ursila thalathu marratin, kisha akaachiliwa mara tatu. Thumma qila lahu, kisha ikasema kwake, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako soma kwa jina la Mola wako mlezi aliyeumba. Wa kana umruhu waqtaidhin 40 sana, hapo alikuwa na miaka 40 wakati huo. Hakadha alilmi la nihayata lahu, hivyo basi elimu haina mwisho. Min almahdi ila allahdi, ni kutoka utotoni hadi kaburini. Waqad qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na vivyo hivyo Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie alisema, ughdu aliman, uwe msomi, au mutaalliman, au mwanafunzi, au mustami'an, au msikilizaji, au muhibban, au mpenzi. Wala takunu alkhamisa, wala usiwe watano, fatahlik, nawe utaangamia. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine, wala takunu rabi'ata, na wala usiwe wanne, fatahlik, nawe utaangamia. Qila ya Rasulullah, ilisemwa ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ayul a'mali afdal, ni matendo gani ya bora zaidi? Faqala, akasema, alilmu billah, ni kumjua Mungu. Lianna qalila al-amali, kwa sababu matendo machache, yanfa'u ma'a al-ilmi, hufanya kazi pamoja na elimu. Wa inna kathira al-amali, na matendo mengi, ma'a al-jahli, pamoja na ujinga, la yanfa'u, hayafanyi kazi. Faulima min dhalika, na hujulikana kupitia hayo maneno, anna al-ilma ashrafu jawahiri, kwamba elimu ni kitu cha heshima zaidi, min al-ibadati, kuliko ibada. Walakin la budda lilabdi min al-ibadati, lakini mja ni lazima aabudu, maa al-ilmi, kupitia elimu. Wa illa lakana ilmahu habaan manthura, vinginevyo ujuzi wake utakuwa bure. Waqala alayhi salatu wassalam, na alisema Mtume, Mungu ambariki na mpe amani, inna Allaha wa malaikatahu, Mungu na malaika wake, wa ahla samawati, na watu wa mbinguni, wal ardi, na ardhini, hatta namlati, hata chungu, fi juhriha, katika shimo lake, walhuta fil bahri, na samaki baharini, la yusalluna ala muallimi nnasa khaira, kumwombea yule mwenye kuwafundisha watu wema. Rabbi zidna ilman warzuqna fahman.
Amin.
Allahumma iftah lana futuha al-arifin wa hifdha al-mursalin wa fahma an-nabiyyin wa ilhama al-malaikata al-muqarrabin.
Amin ya Rabb. Amin. Amin. Amin.
Shukran wa jazakumullahu khairan wa kullu amin wa antum bi khair.
Mashaallah.
Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam tasliman kathira. Amma ba'd, almadatu alfiqh. Ma i'tiqaduna billah, ni itikadi yetu kwa Mwenyezi Mungu subhanahu aliyetakasika wa ta'ala na kutukuka. Wanatakidu, na tunaitakidi anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu subhanahu aliyetakasika wa ta'ala na kutukuka, maujudun, anapatikana, wa annahu, na kwamba yeye wahidun, ni mpweke, la sharika lahu, hana mshirika Mwenyezi Mungu, fi dhatihi, katika uungu wake, wa sifatihi, na katika sifa zake, wa afalihi, na matendo yake. Ma i'tiqaduna binabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ni itikadi yetu kwa mtume Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye. Wanatakidu, na tunaitakidi, anna Muhammadana sayyidana Muhammadan, kwamba bwana wetu Muhammad Hashimia, aliyetoka katika ukoo wa Bani Hashim, Quraishia, Quraish, waulida fi Makkah al-Mukarrama, na alizaliwa katika mji wa Maka mtukufu, wa bu'itha biha, na akatumilizwa humo, wa hajara ila al-Madinati al-Munawwara, na akagura mpaka katika mji wa Madina wenye kung'ara. Wa annahu, na hakika yeye, ahsana nasi, ni mzuri zaidi wa watu, khalqan, kiumbile, wa khuluqan, na kitabia. Kam furudhul udhui, ni ngapi faradhi za udhu? Furudhul udhui sitatun, faradhi za udhu ni sita. Al-awwalu, ya kwanza, an-niyatu, ni kuweka nia, inda ghasli alwajhi, wakati wa kuosha uso. Inda ghasli alwajhi, wakati wa kuosha uso. Athani, ya pili, ghasli alwajhi, ni kuosha uso, jamiihi, wote, sha'ran, nywele, wa basharan, na ngozi, illa batina lihiyati alkathifati, isipokuwa ndani ya ndevu zilizosokotana. Athalithu, ya tatu, ghasli yadaini, ni kuosha mikono miwili, ma'al mirfaqaini, pamoja na kongo mbili, wama alaihima, na chochote kitakachokuwa juu yake, wama alaihima, na chochote kitakachokuwa juu yake, hata ma tahta al-adrafi, mpaka uchafu ulioko chini ya kucha. Arrabiu, ya nne, masul baadhi rasi, ni kupangusa baadhi ya kichwa. Alkhamisu, ya tano, ghaslu rijlaini, ni kuosha miguu miwili, ma'al ka'baini, pamoja na macho mawili ya miguu, wa shuquqihima, na mpasuko wake. Asadisu, ya sita, atartibu hakadha, ni kuzipangilia hivyo. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Tutatoa jawaizi kisha ndiyo tutafungua msikiti insha Allah. Naam, tutafungua madrasa insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wale watoto ambao kwamba hawakuzungumza watatusame, wageni wetu wazee wamechoka, kwa sababu kuanzia asubuhi kulikuwa na hafla Gongoni, Malindi, hata sisi pia tunatoka Minjila. Kwa hivyo taabani hali zao, watakaorudi mapema. Utatusamehe, mara nyingine tutatoa inshallah. Sasa tutakurubisha mzee wetu uko hapa, Alhabibi Said Ahmad, yeye ndio sahibul maqam, mufti wetu, na pamoja na Ustadh Shami. Sasa atatupatia nasaha, kisha baadaye tutatoa zawadi haraka haraka, Baadaye tufungua jengo inshallah, tunataka magharibi tufungie tuswalie Malindi inshallah. Kwa hivyo ni wakati wao. Mambo mengi ilikuwa tuzungumze, lakini inshallah tutapanga siku nyingine kwa umakinifu, madrasa ikiwa wazi tutakuja tutazungumza inshallah. Sasa watupatie naswaha, baadaye tutoe na zawadi. Haya, Ustadh Sami ndio ataanza inshallah, na mzee wetu atakatimishia, itakuwa ni kutoa zawadi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni amri ya kiongozi wetu kwamba nianze kuzungumza, baadaye yeye ndio kiongozi wetu, ndio mkubwa wetu, ndiye mwalimu wetu, ataendelea. Kwa hivyo mimi ni kumfungulia barabara na yeye azungumze ya kuzungumza. Kitu muhimu ni kwamba vitu kama hizi yafaa zitiliwe nguvu, na mara nyingi wazazi huwa hawana bidii ya madrasa, zaidi huwa wana bidii ya maskuli, kwa sababu natija yake yaonekana hapa hapa duniani. Lakini siku hizi pia hata hizo skuli hakuna natija inayoonekana. Kwa hivyo tuna wajibu wa kuwafanyia bidii watoto wasome dini, kwa sababu dini ndio itaweza kutengeza maisha yao ya dunia na ya akhira. Na aliposema Mtume asema, talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin wa muslima, kutafuta ilmu ni lazima kwa Muislamu wa kiume na Muislamu wa kike. Kuna baadhi ya watu hawakusoma, alafu kwambia hawa waliosoma hawa ndio watakwenda motoni mbele. Hayo ni maneno ya wazimu, kwa sababu kwanza unakosa ni kwa nini hukusoma, yafaa uweke jawabu, utamjibu nini Mungu? Kwa hivyo hilo ni moja. Kisha baada ya elimu inategemea mtu mwenyewe. Yawezekana amesoma hafuati, hapo lazima ataadhibiwa na Mungu, kwa sababu amesoma dini na hakuifuata. Lakini zaidi zaidi ni yule ambaye hakusoma dini, kwa sababu hata akataka kufuata haijui, ataifuata vipi, ataifanya namna gani? Na dini ni kitu kingine. Dini kinaonekana kwenye matendo ya mtu, si kabila. Huwezi kusema kwamba kabila fulani ni Waislamu, ni sharti wawe wameushika ule Uislamu. Ikiwa hawakushika Uislamu, huwa bado hawajawa Waislamu. Wanaposomeshwa madarasa, wanaambiwa ni nini Uislamu, mal Islam. Wanafunzi wanafundishwa hivyo, Uislamu ni nini? Jawabu yake wanasema alislamu huwa alkhuduu walinqiyadu lima amara Allah. Uislamu ni kufuata yale aliyoamrisha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mtu hata kama amezaliwa katika Uislamu, kabila yake ya Kiislamu, lakini matendo yake kama si ya Kiislamu, hawezi kuwa Muislamu. Nikimalizia maneno yangu, linaloonekana hapa zaidi ni kwamba watoto wa kike ni wengi zaidi na wanabidii zaidi katika masomo, na hilo sio hapa peke yake, limeenea kila mahali. Juzi tu tulifanya mtihani wa madarisi nyingi, katika wale waliofaulu ni wanaume wawili na wanawake 15. Kwa hivyo kuna mwelekeo wa watoto wa kike katika sio kufanya dini, kufanya mambo yote na kuongoza ulimwengu wote. Ukiingia kwenye maofisi utakuta sura nyingi ni za kike. Ukienda mahali pengine utakuta wanawake ndio wamesimama mbele Kwa hivyo sharti wanaume nao watie bidii, kila mmoja aweze kufaulu, na kufaulu ni dini. Dunia utaipata tu, lakini almuhimu ni kufuata dini. Sitakuwa na maneno mengi zaidi ya hapa, nitampisha shekhe wetu na mwenye wetu na kiongozi wetu Al-Ustadh Said Ahmad Ahmad Badawi, mwenye baba. Yeye ameona mengi, amepitia mengi, amefunza mengi. Kwa hivyo yeye ataelewa zaidi ya kuyazungumza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah. Naam, nimeona mengi na bado kuna mengi, na nikitoiwa kwenda nayo nitakosa mengi. Hapa pengine hamutasadiki kwamba sasa yao natakiwa niwe airport ya Mombasa kwenda Nairobi, kwa hayo mengi ambayo kwamba kuyatupa si sawa, lakini kama kuyatupa haya ambayo si sawa sisi kuyatupa mambo kama haya, pengine hayo ya huko yaweza kuwa ni makubwa, lakini haya matoto ndiyo yana haja zaidi kuangaliwa na kushajihishwa. Haikupita katika mawazo yangu hasa kwamba tutakuya sehemu kama hizi tuone kukusanyika kwao, na tukasikia hapa, na hata kama hatukuambiwa, sote twaona wingi wa wanawake kuliko wanaume, jambo ambalo kwamba latuwezesha zaidi kuwakinaisha kwamba tuwateni tuoe wake wane wane, mambo namna hii. Wanaume gani hawa mbeza wanawake wote hawa? Dharura, lakini ni suna ya Mola. Kuna asbabi nyingi. Moya, hakuna ambaye kwamba atapingana na mimi, mwanamke hukua upesi kuliko mwanamume. Waweza kuzaliwa mume na mke siku moja, ukamwona mwanamke tayari mzee kuwa ni wa kuolewa, mwanamume bado. Mambo ya kimaisha pia hatutopingana kwamba wanaume hufa zaidi kuliko wanawake. Kwa hukumu ya wanaume mara nyingi henda zitani wakauawa katika wakati wanawake wako. Ulimwengu ulikubali mwaka mmoja ukatoa idadi ya walioko Amerika ya wanaume na wanawake, yaani wanawake ni zaidi mara 5 kuliko wanaume. Yaani leo wale wanaume walioko Amerika ni milioni 1, basi wanawake ni milioni 5. Na ikifuata ile sharia, huna ruhusa kuongeza mke wa pili, itamaanisha wanawake milioni 1 wataolewa na wanaume milioni 1, kutabakia milioni 4 hazina waume. Na ndiyo yakawa hayo yawayo kwao. Watuambia kila mwaka karibu 99 wanaozaliwa ni wanaharamu, sababu hawana ruhusa kuoa. Basi watafanya mambo yao kisirisiri, na mpaka sasa imekuwa tena hata hayo ya kisirisiri hayafai tena. Sasa imekuwa watakana waume kwa waume na wanawake kwa wanawake. Mwenyezi Mungu insha Allah Taala, wanawake Atazidi kuwapa imani na ilmu na maarifa, awaletee waume wenye kheri nanyi muishi kama sura aliyotaka Mola alipotuambia, atayibuna litayibat, wema hupata wema, wazuri hutukuliwa na wazuri, na waovu taban hutukuliwa na waovu. Hayo yaonekana wazi. Hapa kualikwa sisi kuhudhuria jambo kama hili, hakika ni jambo la maana sana. Kwanza tarikh yatugundua sisi, yatuzundusha. Angaliani sehemu hizi ambazo kwamba zahesabiwa ni Waislamu wa mashambani, sio kama zile madarasa tuzisikiazo siku nyingi siku nyingi, madarasa za mashambani, Waislamu wa mashambani. Hawa ni hakika kina Sheikh Omar kuteua mahala kama huku na mfano wa huku na wengineo pia kuteua sehemu kama hizi ni jambo la maana sana, kwa sababu huku mara nyingi watu wawasahau, watu hawawajui. Tukiangalia umma uliokuweko hapa na tukiuangalia umma uliokuweko kule kunakoitwa Marereni D, hata sisi tulifanya wasiwasi karamu iliyofanywa kwa pengine haitatosha. Khalaiki walioshuka ndugu zetu Waislamu, na tukatangamana na ndugu zetu hata wasiokuwa Waislamu, kwa hali ulikuwa huwezi hata kupambanua baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, jambo la kuonesha wazi kwamba Uislamu ndio tabia, wakubali kutangamana na kila mtu. Kwa ajili hiyo, nasaha yangu, ombi langu ni kuzidi kuwasisitiza hawa wanawake na sisi wanaume tuzidi kuonyesha wema wetu kwa ndugu zetu ambao kwamba bado hawajabahatika kuwa Waislamu, wauone Uislamu ni hunu. Sisi Waislamu hatuna ubaguzi mahala popote, tukiweko katika hadhara, mkutano, maulidi, kufungua msikiti, kufungua madrasa, hatuwaambia nyinyi kaeni kule kando, nyinyi si Waislamu. Hatuna kitu hiko sisi katika Uislamu. Sisi Waislamu twaamini kwamba mwanadamu ni ndugu yake mwanadamu, na itakuwa siku yoyote kwa wema wetu wa kukaa na watu kwa uzuri, kwa kuoana nao na kwa kuishi nao na kwa ujirani na kwa ushemeji na kwa ukwewa, insha Allahu taala Mola atauzidisha uhusiano mwema kama hunu. Hakika hunu ni uhusiano mzuri sana wa kutuonyesha kwamba sisi Waislamu hatuna ubaguzi. Ndugu yetu yoyote aliokuwa ni binadamu, basi ule ni ndugu yetu. Akiwa ni binadamu kisa akawa ni Muislamu, wa ule undugu umezidi. Kisa akawa ni mwanadamu ni Muislamu na mumeoana, basi ndio huo imezidi kabisa, umepatikana undugu wa mara tatu. Wanadamu peke yake ni wa ndugu, binadamu peke yao ni ndugu. Tukae kama sisi tulioambiwa, nyumba njema ni ile ya hayawani, wa inna dara al-akhira la hiya al-hayawan. Kwa hakika la hiya al-hayawan, nyumba njema ndio walikuwa na uhai wa kweli kweli. Lakini hapa hakuitwa hayati, umeitwa uhayawani. Angalia hayawani, ng'ombe hulisha pamoja, hakuna ng'ombe hata mmoja ampige pembe mwendani wake akamwambia ondoka hapa, waishi pamoja. Ndege waishi pamoja, nyuni, kengewa, njiwa, vipanga, vipungu, sungura, utaona wako pamoja. Ng'ombe, punda, hakuna ubaguzi. Twafundishwa na sisi basi binadamu, na kama Waislamu sisi yapasa tuwafahamishe ndugu zetu kwamba sisi kama binadamu, kama Waislamu hatuna ubaguzi.
Ahlan wa sahlan, tuwakurubisha. Endeleani na kusoma, ulimwengu wahitajia elimu, na tumetiwa sumu kali ya kufahamishwa kwamba bwana, kuna masomo ya kidini, kuna na masomo ya kidunia, kuna masomo ya kimadrasa ni kama haya, kuna na masomo ya kiskuli. Mimi naona ni wakati hunu turudi katika hakika ya Uislamu, nao Uislamu, katika Uislamu elimu ni elimu toka mwanzo mpaka mwisho. Isichukuliwe kabisa kwamba kufundishwa sala, kufundishwa zaka, kufundishwa saumu, kufundishwa kwa hiji ni elimu ya kidini. Naam, ni ya kidini, lakini na elimu ya kufungua maduka, elimu ya usarmala, elimu ya hiyo sarmala. Sarmala mwenyewe maana yake sarmala, mwamjua sarmala eh? Mwamjua sarmala mwenye kufanya labda kinena carpentry atajulikana zaidi kuliko ule na sarmala, lakini sarmala maana yake sara maa Allahi, ndio sarmala, sara maa Allah, enda na Mungu yule katika kazi yake. Ni wetu sarmala, ujenzi ni wetu, saluni zikifunguliwa ni zetu. Toka kwa Mtume mambo ya kuazimana nguo haya, kulikuwa kuna wake maalumu, wao walikuwa hukodisha nguo. Wanawake wachenda, ikiwa ni biharusi ana nguo, hukodishwa nguo toka wakati wa Mtume. Tusomeni tarehe, isitoshe tu Mtume alikuwa na vita za Badru, kapigana kaua watu 70. Yote ni masomo, lakini tusomeni na mujtamaa ya Kimadina. Wanawake walikifungua maduka, wanawake walikilima, wanawake walitenda mpaka mashambani. Mpaka siku moja Sayyidatuna Asma binti Sayyidina Abubakar akawa ametoka shambani kutukuzie na farasi wake, farasi ni wa mumewe na shamba ni la mumewe Sayyidina Zubair bin al-Awam. Akapita mahala, wanaume wakamwambia, wewe mwanamke, mbona huifiniki? Pale pale Asma alikamwambia, Mola kwanza alinena nyinyi wanaume, ghudhu absarakum, naam, qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu. Nyinyi wanaume mmeambiwa mfumbe macho kwanza, mmeambiwa nyinyi, mkituona sisi wanawake nyinyi ondokeni. Sura alikuwa na elimu, alikuwa ametoka wazi, yani si wazi tuputupu, lakini ameifunika uso tu na zitanga za mkono, illa ma dhahara minha. Mbona wewe hutembea wazi? Kabla Mungu kwanza amewaambia nyinyi wanaume, mkituona sisi ondokeni, mtupisendia. Kuonesha watu sura walikuwa na ilmu na maarifa, wakifanya kazi. Alikuwa mwanamke akamwletea Mtume kitambi, kitambi, mkiwa kitambi, shuka na kikoi. Akamwambia, ya Rasulullah, kikoi hiki nimekuletea, nimekifuma mwenyewe, hakukinunua dukani, nimekifuma mwenyewe kwa mkono wangu hiki. Mtume kakipokea, akakibusu, kaingia ndani kukiweka, kitoka sahaba mmoja akamwambia, Rasulullah, kile kikoi nipe mimi, nimekipenda mimi. Ah, kitu wewe umepewa ni zawadi, umeomba mtu, lakini Mtume ni karimu. Kaambia sawa, kaingia ndani kakitoa, na alikuwa akitaka Mtume akampa ule alomba. Wale wakamlaumu, namna gani bwana, kitu umekuwa Mtume umemwambia nipe mimi? Kama mimi sikukitaka ni kikoi, nimekitaka kuwa kimeingia mikononi mwake, kitakuwa sanda yangu, kafani yangu siku ya kufa. Lakini hatuko ushahidi ono, tuko katika ushahidi wanawake wakifuma nguo, walikuwa na maduka wakiuza, walikitengeza watu wanawake wakiwapamba, yote yako. Kwa ajili hiyo ni dharura kwanza tuelewe, elimu ni hikma ya Muislamu. Uipatapo ende, ikiwa haiko iko katika hizo tunazoziita skuli, nenda. Lakini umeweza kuyua na dini yako, umejua kusali, umejua kutawadha, umejua kumcha Mungu, nenda. Ukipeleleza aya dhalik dhalik, Innama yakhsha Allah min ibadihi alulama, wanaomcha Mwenyezi Mungu ni ulama. Ni walikuwa ni ulama gani? Soma nyuma, wa min ayatihi, mpaka mwisho. Mwenyezi Mungu katika miujiza yake huteremsha mvua. Ni sayansi hiyo, isomeni elimu ya mvua. Na ameleta miti na matunda mbalimbali na rangi ya matunda mbalimbali, ni sayansi hiyo, tuisome. Na ameweka dawabi, wanyama sampuli mbalimbali na rangi mbalimbali, ni sayansi hiyo. Na ameweka majabali sampuli mbalimbali, mekundu na meusi, wa gharabibu sudi, ni sayansi hiyo. Kisha mwisho akahitimisha, dhalika innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama. Hakunena fuqaha wala tuneni hili kwamba tuwakosoa mafuqaha. Hakuna watu bora kama mafuqaha wenye fiqh, wala hakuna elimu bora kama ilmu alfiqh, lakini na hizi ni elimu, na hizi ni elimu kwa wanaume, kwa wanawake. Sitakuwa nimezidisha kubwa leo tukanena ifunguliwe madrasa na ndani ziweke fusuli za kusomeshwa Qur'ani, za kusomeshwa fiqhi, za kusomeshwa tauhidi, za kusomeshwa hadithi na za kusomeshwa kompyuta na za kusomeshwa kushonesha cherehani. Wanawake wafundishwe kushona cherehani na wanaume pia, maanake wanawake watawashonesha, watawapima wanawake ndani wao. Haitangia akilini hata siku moja ya mwanamume ataka kushonesha nguo na mwanamke, au mwanamke atake kumshonea nguo mwanamume. Ziweko cherehani, wala si kazi kubwa, si lazima cherehani zitatu, 10, 100, hata ziwili tu, bali hata kimoya. Nyinyi wanaume saa 1 mpaka saa 2 cherehani, kisha saa 3 mpaka saa 4 wanawake. Kompyuta ni moja tu, lakini saa 1 mpaka saa fulani wanawake wawili, na saa fulani mpaka saa fulani wanaume wawili. Vijana wahitajiwa hawa, wahitajiwa katika makompyuta, wahitajiwa katika cherehani, wahitajiwa katika kupamba watu. Tuwafundisheni vijana mambo ya zifumbu yamehisa, yamemalizika. Moyo zifumbu, wanawake moyo vifumbu, mjua ni kile ambacho kwamba hutiwa nazi baada ya kuikuna ukakamua ukatoa tu, yamekwisha. Hunu ni ulimwengu wa mablenda. Mwanamke ataolewa hapo nyumbani, imewekewa mablenda nini nini, husha hata kulishika. Likiweko blenda moja tu hapa, utafundisha wangapi? Huva kufagia mambo ya mapipo na miaa na ng'ongo hakuna tena. Kesho utatoka hapa insha Allah taala, umeolewa, uwe ni mke mwema, unayo fiqhi yako, una ilmu yako, una ibada yako. Utakachokukiona ndani ya nyumba si kigeni kwako na si mazito. Kuzalisha, serikali yakubali siku hizi kuzalisha, hata uzalishaji wa kienyeji, si lazima hizo skuli. Wakunga kama tunao hapa, tunao, kesho wataondoka. Tujifundisheni kuzalisha, ni ilmu hiyo. Kuosha, mke huoshwa na mwanamke akifa, mwanamume huoshwa na mwanamume, ila katika hali mbalimbali mtazisoma katika fiqh. Tumezisikia baadhi ya vijiji maiti imekufa siku 3, zengea mwenye kumwosha hawaisi. Allah Allah, walimu dirikanani na walimu wenu wakubwa, mtukue maarifa ya kusukuma chombo chetu mbele. Pigani matari mara 10, lakini utamwambia mimi napiga twari na naweza kupanda yule mimbari nikahutubu na twari napiga. Mimi napiga twari, ukiwa kiti chako kimeharibika atakuwa kukitengeza. Mimi napiga twari na nai spaki kiharibika atakuwa kukitengeza. Na hiyo mimi nimesomea spaki, nimesoma mambo ya mabomba ya mifereji, nimesoma he he he. Na huwa na tuko tayari sisi kupanana khibra. Tutafanya vipi sisi haya mambo yataka warsha warsha, bila warsha kwa jua kali. Lakini kama sura aliwaambia, sisi kama mtaturuhusu twende. Mimi natakiwa niko Mombasa, hakuna ndege Malindi, ndege kwa Mombasa, natakiwa yeo yeo nirudi Nairobi. Lakini haya tumeona ni muhimu, labda hata kama hiyo ndege itaikosela mbali na nikose, lakini Isikosekane kuzungumza na vijana zetu hawa, si wa kiume si wa kike, hasa wa kike. Nenda Mwenyezi Mungu kajalia siku za usoni wakawa wake zetu hawa au wakwe zetu au mashemeji zetu, ndio kutangamana, ndio kutangamana. Sina zaidi ila ni haya. Allah Allah, walimu tujirikaneni, tubadilishe mawazo insha Allah taala. Haya ni mambo makubwa, tuyabariki na walioyafanya Mwenyezi Mungu awajalie kheri, awabariki, awazidishe. Na sisi walimu, yule udhaifu wetu tujaribu kujipeka mbele kwa mabadiliko ya aina mbalimbali. Mabadiliko ni dharura. Ma lakum la tarjuna lillahi waqad khalaqakum atwara. Lazima tuwe na mabadiliko. Zamani vijana kama hizi zilikuwa sikia wazi wazi nyuso, sasa hawawezi tena, hata ukawaambia washazoea, washasomeshwa, washapewa adabu. Yani labda utaona macho, tuna haya macho hufai kuangalia sana, ndio hatari yote. Kullu lumuri mabdaha min an-nadhari wa mu'dhamu an-nari min mustasghari sharari, cheche ya moto ni macho. Kwa ajili hiyo tupeni ruhusa haya macho wasitusawaze haya, lakini sitaki kuharibu barnamaj. Pia nitaruhusiwa mimi, manake ni msafiri. Naam.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Akbar kabira,
والحمد لله كثيرا
subhanallahi bukratan
وأصيلا.
La ilaha illa Allah, sadaqa wa'ada
ونصر عبدا وأعز جنده وهزم الأحزاب.
La ilaha illa Allah,
الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Allahumma
صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد تسليما كثيرا.
wasallim. Tufungua bismillahir rahmanir rahim. Tufungua tena, tumefungua. Saa nyingine kuna ada huwekwa upita ukakatwa. Kukata si bora kuliko kufungua, wala si kwamba ni haramu, lakini kukata si kama kufungua. Mila ya kukata hakika si mila yetu. Mtume alipoingia Maka aliftah, kashika ufunguo, na hapa al-akh Umar ibn Sheikh Muhammad bin Ali Al-Amuli na mimi kwa kunishirikisha tumefungua, hatukukata inshallah. Mungu asitukate. Na tutoa nasaha ni nzuri, mtu akiwa ana uwezo mahala ya mambo kama haya aweke namna ya kufungua kuliko namna ya kutoa makasi na kukata. Wala si kwamba ni mila kizungu wala ni au haifai, lakini ubora ni kufungua kuliko kukata. Kukata kukata, kufungua ni kufungua.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa
Nne. Khair inshallah. Mwenyezi Mungu ajalie ni fathan mubina wa nasran aziza inshallah.
Amin. Amin.
Mwenyezi Mungu ambariki alotufadhili kwa fadhila kama hii, ampe umri tawili, ambarikie, amhifadhi kwa kila hifadhi, amnusuru kwa kila nasr.
Amin.
Na sisi tulioshiriki atutanganye na sisi tukae kwa uzuri na kwa kupendana na kwa kusaidiana na kupanana maoni na kuyakubali itakapokuwa ni mazuri, tupate kuzidi kuendelea mbele. Bisiri asrar al-Fatiha. Bismillah. Siratul amin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad.
Haya, inshallah tuwashukuru mzee wetu na mwongozo wao. Allah awapeleke salama inshallah. Tusubiri sasa tupate kutoa zawadi za watoto wetu wale wageni ambao wako na zawadi kwa watoto. Haya. Bismillah. Tulieni tupate kutoa zawadi. Kwa muda mzee wetu anaenda, mimi na nasaha.
235, amepunguza maksi 15. Hao ndio Faslu Raudha ambao wamepata zawadi. Kisha tuko na Fasul Awwal. Hawa ni wanafunzi wawili tu, na kwa sababu tukitoka Faslu Raudha ba huwa tunapenda watoto angalau wanaweza kujiinua, wanaweza kuchanganya changanya, ili tukianza kuwafundisha masomo wanaweza kujisaidia. Tuko na Salim Mustafa na Umar Ali. Wa kwanza ni Salim Mustafa,
Ali Mustafa. Haya. Tena mkono kule uje
kisha wa pili ni Umar Ali. Tuko na Alfaslu Thani. Hawa pia ni wanafunzi sita ambao wamefanya mtihani. Wa kwanza wao ni Abdurrahim Salim akiwa na maksi 318, ameangusha maksi 32. Kisha mwanafunzi wa pili ni Yusuf Dokota, huyu yuko na maksi 313 na 15. Kisha watatu amejisukuma sukuma naye msichana akaingia hapo, Halima Ali amepata maksi 288. Faslu thalith, tuko na wanafunzi sita pia ambao hawa tumefanya mtihani mara mbili. Mtihani yao ya kwanza ilikuwa ni over 50, na hii over 50 tukachukua maksi ya mara ile na mara hii tukachanganya tukapata jumla. Ambao wa kwanza ni Adhan Said amepata maksi 606, amepunguza 94. Wa pili ni Mana Ibrahim, yeye amepata maksi 557, amepunguza maksi 143. Tuko na mwanafunzi wa tatu Arbai Ibrahim, huyu amepata maksi 558 na 48, amepunguza maksi 152. Tuko na Faslorabi, yeye ni mwanafunzi mmoja tu, kwa hiyo yeye ni wa kwanza na ndio wa mwisho. Amepata maksi 269, amepunguza maksi 131. Habiba Ibrahim. Kisha tuko na faslu alkhamisu.
Ambao ni wanafunzi watatu tu hao waliofanya mtihani, na ndio wa kwanza wao ni Hawa Nur, amepata maksi 539, amepunguza maksi 61. Wa pili ni Zahra Nur, yeye amepata maksi 482, amepunguza maksi 118. Kisha watatu ni Amina Muhammad, yeye amepata maksi 442, amepunguza maksi 158. Kisha tuko na wanafunzi ambao wanatusaidia katika fasl raudha na fasl awal ambao wamefanya kazi kubwa. Mimi nawafundisha wao kama tulivyofundisha huko madrasa, nawafanyisha taaliki, kisha na wao wanaenda kuwasaidia wenzao ambao zawadi yao tutaenda kuwapatia baadaye, lakini tutawataja ni Ibrahim Munongera ambaye ametutafsiria khutba ya kwanza na Hawa Nur ambaye alikuwa atutafsirie khutba ya mwisho kuhusiana na hijabu, lakini muda ndio umetukataa. Lakini nimefurahi sana mashaikh pamoja na maulama pamoja na wazazi na wageni wa kutoka mbali kwa kuhudhuria pamoja nasi, na mimi ningefurahi sana hii hali iwe ni yenye kuendelea ili tuweze kuingiwa na moyo na watoto pia waweze kushajiisha. Hapa tutampatia maiki shekhe letu Al-Ustadh Saleh, yeye atatumalizia na kutufungia.